Hello watu wa Mungu, karibuni hapa RFK TV Online. Naitwa Madam Glory Basuta. Karibuni katika kipindi changu cha Sauti ya Faraja. Leo tunaongelea kuhusu kutafuta kujua siri ya ushindi katika kila jambo. Tunajua kuwa katika dunia hii sisi tuliumbwa na Mungu wetu tukiwa ni washindi. Ndio maana alituumba kwa sura na mfano wake. Watu wa Mungu, kabla ya yote na kuomba, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare hii video kwa wengine. Mtu wa Mungu, mara nyingi sana tumekuwa hatujui siri za ushindi wetu. Tumekuwa tukikaa tukihuzunika, tumekuwa tukikaa tukijiona kuwa sisi si washindi, tukijiona sisi ni wale wa kushindwa muda wote. Lakini kumbe Mungu hajatuwazia hivyo. Mungu anasema sisi ni washindi, tena tunashinda zaidi ya kushinda. Sasa mtu wa Mungu, ili uweze kujua siri ya ushindi katika kila jambo, unatakiwa uoneshe msimamo kwa Mungu wako, naye atakuwa upande wako. Jinsi unavyoonyesha msimamo katika kumpenda Mungu, naye atakuwa upande wako siku zote. Atakujibu maombi yako, atakusikiliza unayomueleza, mtakuwa mko katika mstari ule mmoja na Mungu wako, kwa maana yeye mwenyewe ni Mungu wa upendo na Mungu aliyetuumba ili tuje tushinde. Mtu wa Mungu, unatakiwa pia uombe kama Mungu anavyotaka. Unaweza ukajiuliza, je, kuomba kama Mungu anavyotaka ndio niombaje? Mtu wa Mungu, kuomba vile Mungu anavyotaka ni kuomba vile sawasawa na mapenzi yake. Yaani, na maombi yanayojibiwa siku zote ni yale ambayo yanaambatana na sera za mbinguni. Mtu wa Mungu, utajuaje hizi sera za mbinguni? Utaweza kujua siri za mbinguni kwa kuweza kusoma neno la Mungu, kwa kusikiliza mahubiri mbalimbali yanavyofundisha kuhusu neno la Mungu. Ndivyo ambavyo utajua sera za mbinguni zinasemaje. Kwa mfano, utasoma utakuta umeambiwa njoo tuojiane, tusemezane, eleza hoja zako ili upate kupewa haki yako. Kwa utajua kabisa, oh, kumbe sera za mbinguni ni kuhojiana na Mungu wetu. Kwa hiyo daima utakuwa unatenga muda ili uweze kukaa na Mungu wako mkizungumza. Na siku zozote unapokuwa unafanya sala zako au unapofanya maombi yako, hebu jua kuwa maombi ni mazungumzo kati ya Mungu na mtu wake, kati ya wewe na Mungu wako. Kwa hiyo katika mazungumzo kuna mtu anaongea na yule anayepokea, na baadaye inabadilika, yule anayepokea anaongea, yule aliyoanzisha anapokea. Kwa hiyo lazima kabisa utajua mimi sasa hivi naenda kuongea na nani? Na Mungu wangu. Kwa hiyo lazima utakuwa na sera, utakuwa na maneno mazuri ya kujua kuongea ili aweze kukuelewa, ili aweze kukujibu sawasawa na vile ambavyo umemwambia. Mtu wa Mungu, ili uweze pia kujua siri za ushindi, ni lazima umjue Mungu katika kiwango cha juu. Yaani jinsi vile ambavyo unavyomjua Mungu ndivyo maisha yako yanakuwa mazuri sana. We angalia tu watu wengi sana ambao maisha yao ni mazuri. Ni kwa nini? Kwa sababu wanamjua Mungu, wanajua sera za mbinguni, wanajua kuongea na Mungu wao, wanajua kumshirikisha mambo yao, naye anafanyaje? Anawajibu. Mtu wa Mungu, kutokana na hii unaweza ukajiuliza sasa, je, utapewaje kuelewa hiyo sauti ya Mungu na kujua kama kweli Mungu hapa anakujibu? Fanya meditation. Katika meditation, unapokuwa umetulia rohoni, unapokuwa umetuliza mwili wako na kutulia rohoni, ndipo ambapo utaweza kuisikia sauti ya Mungu wako na utaweza kuielewa kabisa hii sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni sauti nzuri sana, sauti yenye upendo, sauti iliyo tulivu, yani sauti yenye unyenyekevu. Lazima utaweza. Kwa hiyo pambana, mtu wa Mungu, ili uweze kujua hii sauti ya Mungu na uweze kuelewa. Ndivyo ambavyo utaweza kujua siri ya ushindi katika kila jambo. Utakavyoielewa sauti ya Mungu, utakuwa muda wote unakaa, unamshirikisha Mungu, unamuelezea, na yeye atakapokujibu kwa sauti yake utaweza kuielewa na kuisikia. Tumeumbwa ili tushinde, watu wa Mungu. Kwa hiyo tafuta kujua siri ya ushindi katika kila jambo. Asanteni sana. Ulikuwa nami Madam Glory Basuta katika kipindi changu hiki cha Sauti ya Faraja. Usisahau kusubscribe, kucomment, Like na kushare hii video kwa wengine. Karibuni tena kesho kwa kipindi kingine. Asanteni.